Hakuna kioo cha jamii, bali hapo ndani yake kuna uharibifu wa jamii. Na mimi natoa nasaha hizi, wewe unayefanya haya madhambi waziwazi, wewe usiyekuwa na hofu, uogopi makemeo ya Allah, tunakunasihi kwa ajili ya Allah, rejea katika mstari wa sawasawa. Wewe unaitwa msanii, kioo cha jamii, hebu kwanza achana na mambo hayo ya usanii. Hakuna kioo cha jamii, bali hapo ndani yake kuna uharibifu wa jamii. Jamii inaharibika kupitia wewe. Kama wewe ni Muislamu kama unavyosema, na sisi hatukutoi katika Uislamu, tunasema kwamba wewe ni Muislamu, tunakukumbusha kwa Qur'ani. Allah katika aya ya 70 ukisoma katika suratu Yasin anaelekeza hii Qur'ani ya muonya nani? Liyundhira man kana hayya. Qur'ani hii ya muonya aliye hai, ndiyo faida ya Qur'ani. Sio washakufa watu wanafanya mambo mabaya, sisi twaweza kuwaambia, hatuwaambii, baadaye ndio tukusanyana eti twamsomea Qur'ani. Haikuja kwa lengo hilo. Ukisoma aya zinavyoelekeza ni tofauti, watu wasomewe wakiwa hai ili wajue kwamba yule mwenye kuogopa, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule ambaye anayeogopa. Sasa ataogopa wapi? Kaburini? Hata akiogopa kaburini anakuja kufanya wapi? Qur'ani ni mauidha, Qur'ani ni nasaha, Qur'ani ni ukumbusho, lakini kwa aliyekuwa hai. Wewe uliokuwa hai sikiliza na uwaidhiki na haya maneno ya Allah kabla hujafa. Kaburini tena hakuna kusomewa Qur'ani. Kaburini kuna masala ya kuulizwa tu, ulifikiwa na mjumbe, ulimkubali, ulifanya nini? Kwa hiyo sisi tunakunasihi kabla hujafa, Qur'ani hii liyundhira man kana hayya, imuonye aliyekuwa hai, sio aliyekufa. Wewe uko hai, unasikia, una akili timamu, una macho unaona, sikiliza haya unayoambiwa, ufanyie kazi, unufaike ukishafika kaburini. Ama baada ya kufa watu kukusanyana, wasome vitabu vyote siku zote za dunia, sio siku moja, wakusanyike siku zote za dunia, hakuna chochote, hakuna mafundisho yaliyokuja kwa sura hiyo, bali hii Qur'ani kuna maneno ya Allah na maelekezo ya Allah, hili usifanye, hili fanye, usiwe hivi, kuwa hivi hapa duniani.